Jambo tena katika kundi la Kihiza Kiamkia Wafuliru, nyumba kubwa ya Wafuliru. Nimekuja tena, ni mie presida wa kundi hili. Nimekuja tena kuzungumza kwa ajili ya Gouverneur Jean-Jacques Purusi ambaye watu tulimpenda sana na tukaamini kwamba ni kiongozi anayefaa hadi tukampa jina la Magufuli. Lakini sasa mwenendo wake umeshabadilika na tabia zake zimebadilika. Sasa hivi tunaona ameegemea ngambo ya adui kuliko kuegemea ngambo yetu sisi raia wa Sud Kivu ambao tulimpenda sana. Kuna vijana ambao wamejitolea wazalendo kutumikia nchi na kulinda mipaka ya nchi, kumwondoa adui ambaye amevamia nchi yetu. Vijana hawa wako na njaa, vijana hawa wanahitaji pesa kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya matibabu. Na wazee wetu wafanyabiashara wakajitolea wa petrolier kuwa natoa pesa kwa ajili ya kusaidia vijana. Lakini kia kushangaza, yeye Gouverneur Jean-Jacques Purusi amekataza, amebloke hizo pesa zisikuwe zinatoka, zisiende kwa vijana, zisiende kwa wazalendo, ziende tu mifuko yao. Sasa tunashangaa sana, yeye kwanza halali Uvira, eh? Anakuja Uvira, anarudi kwenda kustarehe Burundi. Tunajiuliza hizo pesa za starehe yenye iko nafanya Burundi, yeye iko nazitoa wapi? Wakati kuna watu ambao wanalala mupori, hawana mahema, hawana viatu, hawana chakula, wamejitolea kupigania nchi, lakini yeye anakataza wasipewe chakula, na sasa hivi anachonganisha wazalendo na FARDC. Tunamwambia Bwana Jean-Jacques Purusi, acha mara moja hiyo tabia, acha, italeta shida katika mji wa Uvira, italeta shida. Vijana leo wakisimama wachukue maamuzi, Bwana Jean-Jacques Purusi, ule mji wa Uvira utauona mchungu kama gisi gisi ulikosha ukimbia, utaukimbia tena mji wa Uvira. Tunaomba fanya haraka sana, itisha viongozi wa wazalendo, kaa nao chini, mupange gisi watakuwa wanapata pesa zenye zinatoka kwa petrolie. Hazitoki mfuko wako, ni pesa za walipa tax ambazo wameamua kujitolea, na hawakuomba pesa yote, walisema $600 iwe naenda kwenu mumfuko wa guvernema na $400 ndio iende kwao. Lakini kenye kinasababisha mwe mnakataza ni nini? We Jean-Jacques Purusi pamoja na komanda vile, hizo pesa kwa nini mnazibloke? Mweye mko mnazifanisha kazi gani? Eske hizo pesa ziko zinaenda Kinshasa? Eske zinafika kwa presida au zinaishia mifuko yenu, mnaenda kula starehe Burundi na watu wenu wenye mnajua mko mnakula nao starehe. Juzi tumeona ulikubali kupokea Wanyarwanda, wamekuja wamekudanganya kwamba wao ni Wanyamlenge, umewapokea. Lakini kwa nini wenye nchi wakiomba kuonana na wewe unakatala kuonana nao? Tumechoka na hizi tabia hizi, ujuzi kufikie Gouverneur Bwana Jean-Jacques Purusi, vitu vyenye uko nafanya, vitendo unafanyia raia wa Uvira, vitendo unafanyia wazalendo havikubaliki na havitapokelewa katika mioyo yetu. Tulikuamini, umekuja Uvira ukaonesha upole, umekula nyama na sie maaveni, lakini leo umebadilika, umekuwa chui, hutaki kusikiliza tena watu kwa sababu tulikupatia ile confiance. Sasa unaona kama vile sisi tulikuwa ni wajinga. Sasa pour votre information, watu wa Uvira sio wajinga. Kama una bloke ile franga ya petrolia, anzia Bukavu, wende bloke na zile za Bukavu zenye ziko zinaenda mwenye Rwanda. Mbona zile umeogopa kuzikamata, lakini unakuja kukamata za Uvira? Nenda Bukavu, wende ukamate zile za petrolia wa Bukavu, ndo tuone kabisa kama uko na nguvu ya kubloke franga. Kwa nini unakuja kuonea watu wa Uvira? Tumechoka na hiyo tabia, tumechoka na hiyo tabia. Msimamo wa wazalendo wenyewe wanachukua unakubalika, kwa sababu kimewaumiza ndani ya moyo, kimewaumiza ndani ya moyo. Muache sasa kuintimide wazalendo, muache kuintimide viongozi wa wazalendo, muache wafanye kazi yao. Asante sana.
Sawa sawa na mimi tena Na wasalimu tena. Kiukweli najua maandamano ya wanajeshi. Maandamano ya wanajeshi ni masasi tu. Maandamano ya wasoda ni masasi kulia. Na kama mheshimiwa guvernere wetu Jean Jacques Purusi angali anafanya mambo kama na haya, manake ana créer maandamano ya masasi Uvira. Na wakati masasi inaanza kulia, hawezi kushimama na hawezi kulala Uvira. Mida kidogo tu masasi nalia, anaingia ndani ya gari na anakimbia Burundi nafasi zingine. Yeye anapenda tu kuuisha watu wa Uvira. Guvernere wa Sud Kivu anapenda tu kuuisha watu wa Uvira, watu wakufe, kwa sababu maandamano ya sisi wazalendo itakuwa ni maandamano ya masasi tu, kwa sababu sisi hatutaikala barabara, tufunge barabara, mtu anakuja kutuzuia barabara, mnataka kuzuia barabara, ule tunampiga masasi déjà pale pale, kwa sababu yeye anapenda kuleta maconflits ya FARDC, Waibu na wazalendo. Anapenda kucréer masasi kati Waibu, FARDC, wazalendo, kwa sababu sisi maandamano yetu sisi wazalendo itakuwa tu ni kupiga masasi Uvira na watu wanakufa kiolela, na ajue ya kwamba kama watu watakufa, yeye atabeba wale watu wenye wanakufa kukichwa. Akumbuke wakati ya Gasita, kama gisi Gasita aliuisha watu hapa Uvira, na Gasita kwa sasa iko wapi? Iko Uvira tena. Na yeye guvernera yule ya kwamba kama tunashimama sisi wazalendo mbarabara, tunaanza kupiga masasi kiua watu, ayo ya kwamba wale watu wenye wanakufa watakufa kwa ajili yake yeye guvernere Jean-Jacques Purusi. Na yeye tena hatakuwa tena guvernere wa Sud Kivu watu wakikufa hapa Uvira. Tungali tunasema kwa kinywa, lakini siku nyingine tutasema kwa risasi. Tungali tunasema kwa kinywa, siku nyingine tutasema kwa risasi. Haya yote kutishia wazalendo wa Ibu, iko na sababu ya kwamba Waibu na wazalendo ni watu wa moja. Waibu wako wanasaidia wazalendo kungambo yoyote. Kama Uvira leo kunaweza lipuka risasi, sisi wazalendo na wa FARDC na Waibu, ajue ni yeye ndo atakuwa na créer ile vita, kwa sababu kwa sasa tungali na relation moya na FARDC na Waibu, tungali kimoja, hakuna vita kati wazalendo na Waibu. Lakini yeye gouverneur Jean-Jacques Purusi ana créer vita ya wazalendo na FARDC na Waibu, kusema ya kwamba mzalendo ambaye atapatikana fasi fulani kwa makazi ya serikali eti ataita Waibu waje kupiga wazalendo. Anasahau ya kwamba wazalendo na Waibu ni watu wa moja. Anasahau ya kwamba sisi wazalendo na Waibu tulikuwa kwa kiumoja depuis Munene, Kashekezi, Makobola, ti Uvira, tuko pamoja kwa kukadiria adui, kwa kufyeka adui. Tunafika Uvira. Yeye Jean-Jacques Purusi kama vile gouverneur wa Sud Kivu hakukuwa Uvira, hakukuwa na kanyaga Uvira. Kama kwa sasa naweza kanyaga Uvira ni kwa ajili ya sisi wazalendo wa Ibu na FARDC pia. Yale yote anasaulika na tupa mubahari Mtanganyika na sahau ya kwamba si ndio tulituma nafika hapa Uvira, lakini kusema ya kwamba aendelee kusapoti ngambo na ngambo wazalendo wenye wako kufro. Kama tuko tunalalamika kiukweli, wazalendo hawapati msaada yoyote kungambo ya chakula. Kule kufro ya Runingu kuko wazalendo ambao hatuwezi kuhesabia. Kufro ya Minembwe kuko wazalendo wengi. Fro ya Mitamba, Makageregere, Katobo kule kuko wazalendo wengi, lakini hakuna hata kitu kimoja kenye guverneri iko nafanya kwa hao wazalendo. Yeye kusema ya kwamba eti mzalendo asifanye kazi kungambo ya chakula, asionekane kuporo, mzalendo asionekane ku frontière, asionekane ku bureau yoyote, na tukarespecte tukaheshimia katiba ya nchi kama vile baba wetu guvernera anasema. Sasa kusema sapoti wazalendo hajali vile zile franga hatujui ziko zinaelekea wapi na ziko zinafanya kazi gani. Tulimuona juzi alipokea Wanyarwanda wakimdanganya eti ni Wakongomani, wakimdanganya kwamba sisi ni Wanyamulenge.
Anasahau hao wanajiita Wanyamulenge ndio wenyewe wanaleta vita ya Kongo. Hao wenyewe wanajiita Wanyamulenge ndio wenyewe wanaleta vita kati wa Kongomani na hao Wanyarwanda wakijiita ni Wanyamulenge. Pale kuporo ya Kalundu tunajua poro ya Kalundu ameenda akaleta Mnyarwanda mmoja ambaye alikimbia kuporo ya Kalundu, alikimbia akafata M23 akaenda na M23 ule Mnyarwanda, lakini kwa sasa amemrudisha ule Mnyarwanda na jina lake ya ule Mnyarwanda anajiita ndo Matias. Jina ya ule Mnyarwanda ni Matiasi, lakini kwa sasa anaanza tumika kuporo ya Kalundu tena, amemrudisha na kusema ya kwamba kutishia wazalendo eti yule ambaye atakayemgusa yule Mnyarwanda Matiasi, yeye ataenda kuleta waibu waje kusaka wazalendo. Hakuna ibu ambaye atasaka muzalendo. Hiyo guvernere aandike na atoe mkichwa yake. Hakuna ibu, hakuna FARDC mwenye atasaka muzalendo. Sisi wazalendo kama tuko tunaendesha vita, kama tuko tunapigania nchi yetu Kongo yetu, ni kwa ajili ya mali ya nchi yetu ya Kongo. Ndiyo maana tunaomba wapetrolie, guverneur akiwadanganya nyinyi, sisi wazalendo kuna uamuzi ambao utatokea, na kisha ule uamuzi kutokea, nyinyi wa petrolie msikiosema ya kwamba kwa nini watoto wetu wazalendo wamefanya haya. Zile franga ambazo mko mnazitoa hazikuji kwa wazalendo, ziko zinaenda kwa Jajake Purusi, na zile franga zote haziendi kwa gouvernement national ya Kinshasa, hapana, zinaishia mfuko ya gouverneur Jajake Purusi, hazifanyi kazi. Kwa sababu sisi wazalendo hatutakubali tukuwe tunakufa tunazika watu, hata sanduku ya kuzika watu hatutaipata. Tuko tunazika watu, tunazika wazalendo kwenye masake, kwenye masashe, kwenye mabashe, ndio kwenye tuko tunazikia watu, na masanduku ipo. Hata muendee guvernere hata kupatia hata sanduku ya kuzika soda wetu wa kizalendo ambaye anakufa. Kisha franga anakongola na kutoa mkataba kusema kwamba mzalendo asionekane kumakazi yote inapatikana Uvira. Anasahau ya kwamba kama tuko tunakufa, tunakufia hii makazi yetu ndio yenyewe inatuma, na ndio yenyewe inatuma inasababisha sisi wazalendo tuendeshe vita muardhi yetu ya Kongo, Sud Kivu nzima na Nord Kivu nzima. Hiyo tunaisema bila shaka, tunatoa hizi audio zetu kwa guvernere kama vile baba yetu wa Sud Kivu. Kama hasikii haya yote tunayosema, wapetroli yetu tunawaambia, mtaona kama guverneri hatoi uamuzi. Kama guverneri hatoi uamuzi, na petroli yenu haitaingia Uvira. Kama guverneri atoe uamuzi ya kusapoti wazalendo kwa chakula, kwa madawa, kwa mahema, kwa magojo, watoto wetu wako wanavala vibaya, wanakula vibaya, wanalala vibaya. Kama guverneri hatoi uamuzi wa petroli, tunawaambia na gari zenu za petroli hazitaingiaka Uvira mpaka siku tutafukuzaka adui muardhi ya Kongo, kisha guvernema yetu kutoa maamuzi, kisha adui kutoka, ndo mtaanza biashara yenu ya petroli. Kwa sababu tunajua tuko tunakufia nyinyi watu wa Uvira, tunakufia udongo yetu, tunakufia kila kitu cha Kongo. Lakini kusema mtu mmoja aseme ya kwamba hapendi haba anapenda haba, aendelee tu yeye kukula na wenyewe wako nakufa hawakuli. Akifika Uvira na Fizi na Mwenga, angalie wajane tuko nao, tuko na wamama, tuko na yatima, watoto wenyewe hawana wababa tena, wamama tena hawana wa bwana zao hapa kwetu Uvira na Fizi na Mwenga na kando kando yake yote. Lakini yeye bibi yake iko wapi? Haiko Maulaya huko. Kwa nini haleti bibi yake naye Kongo? Lakini muda kwa muda yeye vita kiendelea hapa Kongo atafika na kimbia mpaka huko bibi yake kwenye iko. Hiyo tunasema kikweli kwa sababu tumesirika sisi wazalendo. Tunasirika sana sana sana. Tunasirika, tunanungunika, tunasema franga za petrolie zisapoti wazalendo kwenye shamba la vita, kwa mahema, kwa chakula, kwa magojo.
Sino sisi wazalendo tutakamata uamuzi na hakuna mwenye takataa vya kuharibika tena vinaharibika, kwa sababu hatuogopi na hatubabaiki. Asante sana.